إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Afrika TV popote ulipo. Na kipindi migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Maana siku zote kwa sababu tutazungumza tu, sijui mwenzio mfanye hivi, kula, sijui nini, lakini kuna migogoro ikitokea, je, inakuwaje? Maana kuna leo na kesho. Leo raha, kesho inna ma'al usri yusra. Sasa tumekujia na maudhui hizi, tunakupenda mtazamaji wetu. Naam, katika kipindi kilichopita tumezungumza kwamba Uislamu haupendi matatizo. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni neema. Uislamu ni mzuri. Watu tu wenyewe ndio matatizo. Hatha ala inhai alkhilafati zawjia, umeimiza matatizo, migogoro ya ndoa itatuliwe. Uislamu kwamba Uislamu umejua kwamba vyovyote watakavyokaa hawa watu lazima kutatokea kamgogoro. Kwa hiyo kikitokea ndio basi mambo yamekwisha, ni talaka tu. Yatatuliwe ili umoja urudi, mshikamano urudi. Tukatoa aya katika kipindi kilichopita katika surati An-Nisa aya ya 128. Kwa hiyo vile vile ahyanan, wakati mwingine inatokea nini? Yahduthu niqashun adi, inatokea kunakuwa na mazungumzo ya kawaida, yani kujadiliana, kuzungumzia kitu hivi, labda huyu akawa na msimamo huu, yule akawa na msimamo huu, kati ya mume na mke. Lakini hili hili nalo likaendelea ikawa ni ugomvi. Nilisema katika kipindi kilichopita kwamba nitatoa mfano, lakini ngoja nimalize maneno alafu nitatoa mfano muone kuna jambo tu la kawaida tu, watu walizungumza jambo la kawaida tu, lakini kwaja kutokea matatizo, lakini kwa sababu wale wenyewe walikuwa ni makini, ule ugomvi ukamalizika. Na kweli ilikuwa ni jambo la kipuuzi, wala si jambo la maana. Kwa hiyo wanaweza kakaa watu wakazungumza, kubishana kidogo, ikaja ikatokea, maana shetani yupo naye anachochea. Kama mnafuatilia vipindi vyetu vya Africa TV, kuna ule bwana anajifanya kama ni shetani, watu wanakutana, wanataka labda mtu anataka amsaidie mtu, yeye anamshawishi usimsaidie bwana. Fuatilia kipindi kizuri sana kile. Sana, kifuatilia ni kile. Mtu anataka kumsaidia mtu, lakini usimsaidie bwana, kwani ndugu yako huyo? Jamaa anabadilika. Yani zile, yani wanaiga, wanasema kama vile tashwishi za shetani. Kwa hiyo inatokea hivyo, kunakuwa na kaugomvi. Kila mmoja hajui kwamba ukimwambia aelezee ugomvi huu umeanzia wapi, huko kupitishana maneno maneno kumeanzia wapi, hakuna anayeweza kuelezea. Lakini sasa hawa ulamau nafs, watu wa mambo ya saikolojia hawa, yaquluna, wanasema hivi: innahu mahma kanat almushajaratu zawjiyya wama tusabbibuhu min mashakil fa inna zawjaini yurbituhuma qadrun min almahabba au qadrun min alhubbi yabqa ala hayatihim zawjiyya. Yani wanasema vyovyote vile, vyovyote iwavyo, ugomvi vyovyote utakavyokuwa kati ya mume na mke, Zipatikane sababu zozote zile ambazo zitasababisha migogoro kati ya mke na mume, lakini hawa mke na mume kuna kitu ambacho kinawaunganisha ambacho kipo katika nyoyo zao. Hata wakigombana kuna kiasi kipo cha mahaba ambacho kinabaki katika maisha yao ya ndoa. Yaani hata uwaone kwamba watu wamevurugana, wanavurugana kweli kweli, wewe hufai, mume gani wewe, huyu na mke gani wewe, nenda zako kwenu. Lakini yule mke anayeongea vile, kuna kitu kwenye jamani, mume wangu naomba anaweza niacha kweli. Na yule naye mke wangu namwambia hivi jamani, izaondoka kweli huyu. Jamani, hebu kaeni nyinyi ni wanandoa. Kaeni kila mmoja atafakari. Haijatokea hiyo kwamba wamwambia mwenzio maneno magumu lakini bado wampenda. Akitoka tu wamrukia. Sasa naondoka kweli basi wamrukia. Ndio utaona watu wapita, wengine wafikia kuacha, lakini atembea na kisu. Ule mtaa wa yule mke yule. Kisu cha nini usiku? Umekuwa kama jambazi. Atembea na kisu, yani angalia atakayemtongoza. Si ushamwacha wewe? Si umpende? Haya kisu cha nini? Wengine wala mizizi ya mikunde. Mtu ashamwacha mke huku nyuma atafuta mzizi wa mkunde ale afe. Sasa kinachokufanya wewe ufe ni kitu gani, Sheikh Yusuf? Na wewe umemwacha kwamba humpendi yule. Ndio haya maneno anayosema Ushe kwamba kipo kitu hata wafanyeje. Kwa hiyo wewe unayeitwa leo kwenda kusuluhisha sio huyu mwache tu. We. Usiseme hivyo bwana. Usiseme yani wewe kuna watu wengine akiitwa aje amue ugomvi. Basi yeye akija wewe kwa nini mke akusumbue namna hii? Waraka kotele mwache. Na kwa nini mume gani huyo? Usithubutu na utakayeumia ni wewe. Huyu jamaa kashamaliza, ana mkewe, ndakaa na mkewe huko alishwa dona, alishwa bajia, wewe huku wasumbuka. Maana bwana mapenzi ya ua. Innal muhibba anil udhal fi samam ma hathani nusha lakin lastu asmauhu innal muhibba anil udhal fi samam. Maneno hayo. Kwa hiyo kaupendo bado kapo. Kwa hiyo wa umuman, kwa ujumla au kiujumla, fa inna alhayata az-zawjiyya la takhlu min ba'd alkhilafat albasita wa rubbama yakunu lihadhihi alkhilafat kathiru min alijabiyat allati yaghfalu anha aladidu min annas. Naam, taban haya maneno ni kweli kabisa. Wallahi wanaotazama Africa TV wanafaidi sana. Elimu inayotoka Africa TV sije sema la, wallahi nasema yafuku alwasfa ale, huwezi ukaizungumza. Maneno mazito, elimu kweli kweli. Asema wa umuman, kwa ujumla, inna alhayata zawjiyya la takhlu min ba'd alkhilafat albasita, yani maisha ya ndoa hayaachi kuwa na viji ugomvi, vijigogoro vidogo vidogo, lazima vitakuwepo kiujumla. Yani maisha ya ndoa lazima kuwa na vijigogoro vidogo vidogo, ni lazima kuwepo vijigogoro vidogo vidogo. Warubama yakunu lihadhihi alkhilafatu kathiru min alijabiyat, na huenda hivi vijigogoro gogoro hivi vikawa vina faida nyingi, wewe unaweza ukavichukia. Kule Allah anasema mnaweza mkakipenda kitu kikawa ni shari kwenu, naweza mkakichukia kitu kikawa ni kheri kwenu. Hivi vigogoro gogoro unaweza ukavichukia, lakini hivi vigogoro gogoro hivi ndio vinavyoleta njia saa nyingine. Kwa sababu vinatokea, kuna sababu ambazo zinasababisha hivi vigogoro vitokee. Sababu hizi aidha anazisababisha mume au anasababisha mke au nyote wawili kwa pamoja. Sasa kuna faida ambazo zinapatikana katika hivi vigogoro, allati yaghfalu anha aladidu minan nas, watu wengi wameghafilika navyo hivi. Wao wanaona vigogoro vikitokea tu ni balaa tu. Vingine vikitokea si balaa, ni kheri. Naam, idh tu'tabaru alkhilafatu zawjiyatu alfursa alilmiya allati ya'rifu min khilaliha kila zawjaini ma yughdhibu at-taraf al-akhar wa yuz'ijuhu. Naam, hivi vigogoro gogoro hivi vinavyotokea hivi kati ya mume na mke hivi, Hivi huzingatiwa pia kuwa ni fursa. Ni fursa ambayo mtu anaweza akajua, ni fursa ambayo mtu anaipata kujua kati ya hii migogoro, katika hivi vigogoro vikitokea, ni fursa ambayo mtu anaipata akajua kati ya mke na mume, akajua ni kitu gani kinamuudhi mwenzangu, ni kitu gani kinamkera mwenzangu, na ni kitu gani wakadhalika ma yurdhihi wa yufrihu, na ni kitu gani kinamfurahisha mwenzangu na kinampendeza. Kwa sababu weza ukafanya jambo likaleta mgogoro, ukajua la, kumbe huyu bwana nikifanya hivi kumbe nimemshika nyoka mkia, na yule mume kumbe nikifanya hivi nimemshika nyoka mkia, kumbe mke wangu hapendi hili. Kagogoro wako kamekuja, lakini pale pale mshajua kwamba huu mgogoro umekuja sababu yangu mimi nimemfanyia mke wangu kitu hiki hapendi. Kwa mfano mumeo, we mwanamke, mumeo ana kipara. Kwa mfano, natoa mfano, mumeo ana kipara, mwenyewe kipara kile avaa kofia, hataki kionekane. Sasa wewe sijui ni mahaba amepitiliza, sijui nini, ukenda pana watoto, maana kipara hiki labda mwenyewe amekipa heshima, wakiona wewe tu uko ndani, maana mtu hawezi akalala na kipara na kofia mpaka kwenye mambo ya nyumba kitandani, basi alala na kofia basi tu, hii kali. Wakiona wewe tu kwa heshima yako, lakini ndugu zake wa kuzaliwa nao hawakioni, wanawe hawakioni. Sasa wewe kwa sababu si ni mahaba amekuzidi, utakaoongeze mahaba, wenda kifenua kipara cha mumeo mbele ya watoto, mbele ya wageni. Ulikuwa hujui kama wewe huyu vipi, moto ukawaka, moto kweli kweli. Sasa pale unagundua tayari, kumbe mume wangu ni kipara chake hataki kionekane na mtu mwingine ila mimi tu. Ushajua, unaona kagogoro aka, maana hapo atafurika kweli kweli, utakosa kusoma makofi. Pengine pesa ukakimbia nje chumbani mkaliki, kipara tu hicho. Kwa hiyo ushajua kwamba kipara cha mzee nakiona mimi tu, hakionekani na watu wengine, usiifunue. Yaani ninachotaka kuzungumza kwamba ni mambo yapo kwamba mtu anaweza kuwa haelewi mwenzake kwamba kitu gani kinamuudhi, kwa sababu pengine katika mwanzo wa ndoa hawakukaa wakazungumza, akamwambia mume, wakazungumza mume na mke kwamba mimi mke wangu sipendi kadha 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 kadha, napenda kadha kadha kadha. Na mke naye akamwambia mimi mke wangu, mke naye ambiwa na mume, mimi mke wangu sipendi kadha kadha kadha, napenda kadha. Hayakupita hayo. Sasa wameingia tu kwenye maisha ya ndoa, ndio yanatokea. Lakini hata kama mkiambiana, hamwezi mkaambiana yote, mengine yanajitokeza. Ndio hivi vigogoro gogoro saa nyingine vinakuwa pia ni fursa pekee hii ya mtu kujua kitu gani mwenzangu hakipendi, kitu gani mwenzangu anakipenda. Nadhani mmenipata vizuri. Kwa hiyo vigogoro navyo, likulli shay'in mazia, kila kitu kina faida yake. Kwa hiyo vigogoro vina salbiyat na kuna pia ijabiyat. Kwenye vigogoro kuna faida zake na kuna hasara zake. Ni kama vile mitihani, patwa na mtihani pia kuna faida zake. Allah akiuleta mtihani ana maana makubwa sana. Imani yako utajijua imani yako ilivyo, ina kiwango gani, iko chini sana au imepanda, ni kwenye mtihani. Lakini mtu asipopata mtihani, imani bado haitojulikana. Maana kwenye raha tu, kwenye raha huwezi kumjua mtu apate matatizo ndio kapojua kwamba imani yake ikoje. Lakini kweli kuna watu wanajifanya wana imani, akipata tatizo kidogo tu anadiriki mpaka kusema huyu Mungu nimemkosea nini? Angalia maneno mazito haya. Wewe huna makosa kwa Allah? Wewe amekufanyia mangapi? Mangapi? Mpaka akwambia fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Na hatimaye Allah anasema wa qalilun min ibadi yashakur. Mangapi aliyokupa wewe? Alam naj'al al-ardha mihada waljibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'a namna hii ja'alna sirajan wahaja wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Kam min ni'am, neema ngapi kede kede. Alafu mtu anakuja kusema sijui huyu Mungu nimemkosea nini, kwa sababu hakupata kazi tu, amekwenda ametafuta kazi hapa na hapa na hapa, lakini amesahau macho mawili kapewa na nani? Nani kakupa macho mawili? Mpenzi wako ndo kakupa macho mawili? Hakuna.
Tupate mapumziko mafupi inshallah, baadaye tutaunganisha darasa yetu.